Another beautiful Friday tunakutana tena kwenye ENEWZ on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Yes, mimi naitwa Suzy Crazy Furahi Day. Yeah, bana mzuko uko high. Bana sana sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha a day. Uwaga wananifanya na kuwa na muonekano fulani hivi fresh kabisa. Asante sana kwao. Pia wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Bana mimi naitwa Suzy. Kumbuka hii hapa ndio time ya kupata yale mastori ambayo yametrendi ndani na nje Tanzania, bila kusahau kwenye social media zetu tunazungumzia
Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat,
Instagram. Yeah.
yote hayo, au sio bana?
Huh.
Sana sana kwa TTCL ambao wanazidi kuboresha mawasiliano yako wewe Mtanzania, lakini pia kila mwanafunzi Bongo kwa sasa anaweza kaenjoy Instagram, Twitter, Facebook pamoja na WhatsApp bure kwenye simu yake au kwenye tablet yake baada ya kupata ile SIM card kutoka TTCL kwa shilingi 2000 tu.
Yes. Yep. Yo.
Kwa nini? Kwa sababu umetengeneza vile vifurushi kwa ajili ya wanafunzi. It's very simple.
Yo.
Unapopata SIM card yako una register kama mwanafunzi kwa kuwa na kitambulisho cha mwanafunzi, haijalishi labda unasoma IFM, unasoma UD, unasoma CBE, wewe una register tu.
Yeah.
Baada ya kufanya hivyo unakuwa unapata bundles tofauti na watu wengine, umeshaelewa?
Yeah.
So una enjoy of course mitandao ya kijamii bure. So ile bundle yako kama ni 200 megabytes, ni 100 MBs unazitumia kwenye masuala yako ya masomo. Leo kwenye ENEWZ bana tuko na Hamadai, umeona bana, huyu ni boyfriend mpya wa Shishi Baby, namzungumzia Shilole.
Uh-huh. Eh.
Yeye anasema kwamba alitongozwa.
Huo usi wangu ndo umefanya yeye aweze kunililia muda mrefu mpaka nimekuwa naye.
Lakini pia mkongwe, umeona bana, mdau mkubwa tu wa muziki Tanzania, namzungumzia Mzee Kitime. Yeye anazungumzia tofauti ya kuwa na original song lakini kuwa na demo pia, akisema kwamba wasanii wengi Tanzania wanamiliki demos na sio original song. Inakuwaje hiyo?
Kwa sababu hapa siku hizi Kitanzania kuna waimbaji lakini hakuna wanamuziki, kwa sababu vile vyombo vya muziki vinatengenezwa studio.
Stay tuned for that, fafanua zaidi. Na kwa wale wasanii wa muziki wa dance ambao wanalelewa na mijimama hapa town, mijimama ambayo inajiweza, mijimama ambao mechi zao mpaka uziweze, umekula umeshiba.
Yala. Eh.
Anyway, ni msanii kutoka Mashujaa Band anaitwa Pasia.
Uh-huh.
Yeye anazungumzia wasanii wa muziki wa dance kutoka na kulelewa na majimama.
Mm-hmm.
Moyo wako kuna mtu fulani unampenda sana kwa sababu ya uzuri wake, au sio? Unaona ile ni ndio inatuharibia wengi sana.
KKM kutoka katika mitandao muda huu ambao iko powered na TTCL, right?
TTCL.
Kama ambavyo nimekwambia, talent is everywhere.
Yep.
Talent is everywhere.
Yeah.
It depends na mtu gani ambaye unamwekea kamera na mic mbele yake na aseme nini, si ndio?
Ndio unahisi una talent.
Eh?
Unahisi una talent.
Of course I got talent.
Ya nini na nini?
Ila mapenzi sio mazuri, mazuri mapenzi uyaone mazuri, umpate akupendaye. Ama mapenzi ndo basi, kama mapenzi ndo basi, mimi sirudi kupenda, nipate ananipenda. Oh. Nimeshayoga mimi, mapenzi yameshaniweka moyoni, nabaki ninajuta mimi, jameni, nimekuwa mweupe.
Oh yes, tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV and this time around ni time ya short back. Bana, lazima tuangalie nyuma nini ambacho kilitrendi siku kama hii hapa. Na leo tuko na kundi kali sana ambalo linakwenda kwa jina la Boyz II Men.
One of the best R&B boy groups of all time, of course, kwenye R&B Boyz II Men walikuwa wanasifika kwa kuimba a cappella.
Acapella.
Umeshaona leo, kwa sababu tu walikuwa wanajua kutumia sauti zao vizuri kwenye kazi zao za muziki. Wako na sisi leo kwenye E-News Show Back, we got a throwback, right?
Yes.
Hii ni ENEWZ Short Back. Desemba 16 mwaka 1971 inaturudisha nyuma katika kalenda ya burudani kukumbuka kuzaliwa kwa Michael Sean McCary aka Mike, kijana mwenye karisma kubwa ya kuimba tokea kundi la muziki wa R&B Boyz II Men. Wengi wanamkumbuka kwa sauti yake nene ya kimahaba.
Baby, I knew about it. I just didn't care. You just don't understand how much I love you, do you?
Boyz II Men iliundwa na yeye Michael McCary, Nathan Morris, Wanya Morris na Shawn Stockman. Mwanzoni mwa miaka ya 90, Boyz II Men walianza kuisumbua dunia na ngoma yao ya kwanza kuwapa mafanikio iliyoitwa End of the Road ya mwaka 1992. Boyz II Men iliendelea kutikisa chati za muziki duniani kote kwa nyimbo kama I'll Make Love to You na One Sweet Day walioifanya na Mariah Carey.
Mwaka 2003 Michael McCary alijitoa katika kundi baada ya matatizo ya muda mrefu ya afya ya mgongo. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Alright, sasa hivi bana ni time ya mastori ya town na kama kawaida bana, leo story ya kwanza kabisa ameishikilia. Huyu ni mwanamuziki ambaye alikuwa mpenzi wa Shilole. Hapa namzungumzia Hamadai. Bana Sam, unajua Hamadai alikuwa mpenzi wa Shilole?
True that, of course, sasa hivi ni ex wa Shishi Baby. Shishi Baby sasa hivi ana roll na another homeboy amejaa matattoo mwili mzima, but still looking good anyway. Shout out Shishi Baby, waga hana time ya kupoteza, anabandika anabandua.
Anabandua, anabandika, anabandua.
Hamadai kupitia ENewz ya EastAfricaTV anasema kwamba Soya alimtongoza Shilole, ila Shilole ndo alimtongoza mshikaji.
Shilole ndio alimtongoza yeye.
Of course, huyu hapa.
Lakini kujaribu katika mapenzi nimegundua sio kitu kizuri sana. Kwa sababu mimi kama mimi nilikuwa sio mtu ambaye nilikuwa na feelings za kufanya hicho kitu, lakini mapenzi kuna kuapproach, au sio bwana, na kumapproach mtu. Yule bidada mimi alini approach kwa muda mrefu sana sana. Kwa hiyo ilifika hatua kwamba hadi nilisema kwa nini huyu mtu achoki? Kwa nini kwa muda mrefu sana kwa hali yoyote ambayo nimemuonyesha kukaa pembeni, lakini bado anaweza kuonyesha ana kitu na mimi. Kwa nini kila nikijaribu kumpotezea anakuwa haoni kama nampotezea? Bado anataka, yani kuna kitu anakitaka kutoka kwangu. Okay, ngoja nijaribu kuona kitu gani ambacho kinaweza kikatokea nikiwa naye, au kitu gani ambacho kinaweza kikatokea nikimuelewa, yani nikikubaliana na nachokitaka. Kwa hiyo kujaribu, mimi nilijaribu kwa sababu kumwaza yeye, kumfikiria kwamba huenda labda kuna kitu alichokiona kwangu na huenda labda inaweza ikanisaidia au akanisaidia kupitia kitu chochote, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa. Yeye tayari amenizidi mimi vitu vingi. Yeye ni mkubwa kwangu. Kwa hiyo ngoja nijaribu kuona nini ambacho kinaweza kikatokea Hamadai akiwa na mtu fulani. Huo uhusi wangu ndio umefanya yeye aweze kunililia muda mrefu mpaka nimekuwa naye. Kama aliamua kuwa na mtu fulani akaachana naye, akaamua kuwa na huyu akaachana naye, akaja kuamua kuwa na mimi akaachana na mimi, au sio bwana? Akaamua kuwa na mwingine, na huyo pia nahisi anaweza akaachana naye pia akawa na mtu mwingine. Kwa hiyo ni maisha ambayo mtu amejiwekea kuishi.
Najua unaniombea mabaya, si ulijua nitayumba.
Baba, ulikuwa unatumia kinga ama
Of course.
mara zote?
Of course.
Kitu gani kinakupelekea utumie kinga?
Kinga ni usalama wa maisha ya binadamu, na hiyo inashauriwa kwa jamii au dunia nzima. Yani inashauriwa katika tendo hilo pasipo na kukurupuka, basi unashauriwa utumie kinga. Kwa hata wewe nakushauri katika mambo yako, katika mizunguko yako, mipuyango yako, tumia kinga, itakusaidia pia.
Oh yes, baada ya kutoka kumsikiliza Hamadai ambaye alikuwa mpenzi wa Shilole bana, Shilole umetisha. Sasa hivi ni time ya Mr. Kitime. Huyu hapa ni mdau mkubwa sana wa muziki nchini Tanzania na pia ni katibu wa shirikisho la muziki hapa hapa nchini Tanzania. Bana, yeye amesema kwamba wasanii wengi huwa wanatengeneza demo huku akifikiri kwamba ni nyimbo au
Yes, as in, anasema wasanii wengi wanamiliki demos wakidhani kwamba wanamiliki original songs, na hapa anazungumzia basically ufundi wa jinsi gani rekodi inakuwa mastered pale ambapo inakuwa imepelekwa kwenye radio au kutengenezewa video. Of course, Kitime anasikiliza radio na anaona mapungufu labda ya audio kwenye muziki wa Bongo Flava, ndio maana amethubutu kufanya hivyo.
Yeah.
Tumsikilize zaidi kupitia ENewz.
Kwa sababu hapa siku hizi Kitanzania kuna waimbaji lakini hakuna wanamuziki, kwa sababu vile vyombo vya muziki vinatengenezwa studio. Umenielewa? Ile ni moja ya vitu ambavyo vinaonyesha tuna tatizo hilo la kukosa wanamuziki. Mbili, wakati tunapeleka muziki kwa kawaida katika sehemu nyingine, lazima kila chombo unachokiweka pale kiwe na sababu. Unakuta muziki ukimuondoa mwimbaji, vile vyombo vinavyopiga pale vina sababu gani? Pili, unakuta mwanamuziki ukimuuliza unapiga staili gani? Anakuambia Bongo Flava.
Lakini ukisikiliza kwa sababu ya zile beat unajua huyu anapiga rumba. Lakini yeye ukimwambia anapiga rumba mtagombana mpaka kesho asubuhi. Lakini theory kile anachopiga mapigo yale anayopiga ni mapigo ya rumba. Sasa ambayo kama angekuwa amesoma angeweza kujieleza hata duniani kwamba mimi napiga rumba au mimi napiga nini, mimi napiga chacha, mimi napiga maana kuna zile style ambazo ndio za msingi. Sio hizi kusema zuku au ni zote ni sehemu tu ya rumba au imeongezwa speed au imepunguzwa speed. Kwa hiyo unasikia muziki afu unasema da, huyu jamaa ingekuwa nchi nyingine hii inaitwa demo. Akipeleka ile demo sasa ndio anaanza kutengeneza muziki. Lakini hapo unakuta ndio wimbo ambao ndio umehit yani vibaya sana, na yeye mwenyewe kila mtu ameridhika. Ndio hasara yake nayo.
Unasikia wewe kwa sababu ni mtaalamu unaona demo.
Haswa, na ndio nimesema kwamba anakuwa hit. Lakini kama angeweza kuna nini, angeweza kupata nafasi, kwa sababu ngoja nikwambie, kwa mfano unapenda nyimbo ya Kihindi kwa nini? Sio kwa sababu ya maneno, hujui hata naongea nini. Unapenda kwa sababu ya vile vyombo vilivyopangiliwa mle ndani. Kwa hiyo itakiwa na sisi tukipiga wimbo tunaweza kupeleka India, sio kwamba unaenda kusikika kule kwa sababu ya maneno au ujumbe, vyombo vilivyopangiliwa.
Okay. Wasanii wanakuangalia, wanatasnia, ungependa kuambia nini ili tuende sawa sasa kwenye hili swala?
Kuna mambo mengi, kuna mambo ya muda mrefu kwamba elimu irudi kwenye mashule. Halafu kuna kuungana, yani wanamuziki wa aina mbalimbali wafanye kazi pamoja. Kwa mfano mimi leo mimi sijawahi kuimba kupiga muziki wa taarab, lakini ingekuwa vizuri sana siku moja nikaenda kukutana na watu wa muziki wa taarab, nikaenda na maneno yangu au pengine na melodi yangu, nikawaachia wao wafanye vitu vyao. Itakuja muziki wa aina nyingine. Na kwa hiyo experiment kama hizo nazo nikienda nikipiga nao, najua nikikaa nao wiki moja lazima nitakuwa nimepata elimu kubwa sana kutoka kwao.
Basi tuendelee na ENEWZ, muziki wa dance once again tena kwenye ENEWZ. Of course kuna Bongo Flava, kuna Bongo Movie na muziki wa dance pia una nafasi yake. Leo tuko na rais wa Mashujaa Band, namzungumzia Pasia, ambaye yeye anazungumzia issue ambayo mara nyingi sana anazungumzia tunapokuja kwenye wasanii wa muziki wa dance, kulelewa na miji mama hapa Bongo.
Aha. Yeah. We,
Umeshanielewa, miji mama fulani hivi ambayo inajiweza, inajitambua, afu inawakamata, inawatia ndani kwa sababu tu wanapenda mauno na wanapenda pia muziki wao, si ndio?
Sasa unahisi waga wanaona yale maono ambayo wanafanya kwenye stage labda ndo yanahamishiwa.
Yanahamishiwa kwenye mageto yao. But anyway, tuko na Pasia huyu hapa kutoka Mashujaa Band, yani rais wa Mashujaa Band anazungumzia zaidi hiyo issue.
Amuna, mimi sijawahi kuwa na mama wa mjini. Donc tangu nilifika nilianza muziki wangu Tanzania hapa, sijawahi pata mama wa mjini kabisa ananipa hela wala ananipa nini, sijawahi na sipendaki.
Ila unasikia kuna
Donc nasikia kama kuna wasanii fulani wanakuwa na mama fulani hivi, ila mimi kama mimi siwezi kufanya hivyo. Na siwezi, lazima sema nimpende mtu kutoka moyoni, sio nimpende mtu kwa sababu ana pesa zake.
wasanii wengi wa Kikongo wanapenda wamama wenye pesa zao, sio?
Nasikia kama ila sijui, mimi sijawahi kusudia. Nasikia tu kama nasikia au sio, ila sijawahi kusudia na mimi sijawahi kufanya hivyo.
Unawaambia nini sasa wasanii wenye tabia hizo?
Wasanii wenye tabia hizo nawaambia kitu kimoja kizuri sana. Afu unajua bora umpende mtu kutoka moyoni mwako. Kwa sababu hii mapenzi kama fashion hivi mimi naimba. Mapenzi kama fashion fulani hivi, unampenda mtu kwa sababu alikupa 500,000 au alikununulia raba. Ndio inabidi uwe naye. Ila kwenye moyo wako kuna mtu fulani unampenda sana kwa sababu ya uzuri wake, au sio? Unaona ile ni ndio inatuharibia wengi sana. Tafuta, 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 usitafute mtu akusaidie, tafuta kwa jasho lako. Kama mimi naimba ili nipate, au sio? Ndio vile mambo ya kizamani sana, afu ni mambo ya kizamani sana. Naona wanamuziki wakubwa wa zamani wa macha manyumba manini, na sasa hivi wanamuziki wa sasa hivi inakuwa tu akikosa mama fulani hivi anaona kama amefulia mjini haonekani, inabidi apate mama fulani. Sasa unaona vitu moja hivi tofauti, ni vitu moja hivi hata maendeleo yako hautaendelea. Bora upike muziki uangalie na nchi nyingine, pika muziki, muziki yako ifike mpaka nchi nyingine, ifike kama nini, pika muziki, ujitahidi muziki yako ionekane na uonekane Afrika, uonekane dunia. Sasa unapika muziki kwa sababu ya ule mama. Sasa uone kama unajaribia maisha.
Unasema?
Unapika muziki kwa sababu ya ule mama. Au unapika unajua sio muziki, ile sio muziki, ile ni muziki, ni muziki kama Wewe unafanya muziki fulani wa kusema wewe muziki yako ni ya pale pale.
Yes, the time on you for your favorite segment on TV. Muda huu umekuwa ukifuatilia Cheche since day one, right?
Yo!
So imekuwa your favorite segment. Leo tuko na Sister Faye, right?
Sister Faye.
Tunaibuka kwenye mtaa wa msanii au mtu maarufu, tunahoji watu wanaoishi maeneo ya huyo mtu maarufu kuhusu huyo mtu maarufu anaishi vipi na watu wake na umaarufu wake, alafu sisi tunakuletea kwenye TV, we put it there pa just for you kwenye nini?
Cheche.
Nimetembea tembea mpaka Tabata, utamu unakuja alafu unakata. Nimetembea tembea mpaka Tandika Fei.
Namfahamu kama msanii na namfahamu kama ndugu yetu wa kitaa hapa. Ni mtu fulani, mtu poa sana. Na kwa mara ya kwanza nilimuona kulikuwa kuna msiba hapa jirani kwa mzee Mwandange, alifiwa na mwanae, ndo akaja pale. Kwa kweli ni memba mzuri wa jamii.
Ukija mtaani, Fei kwanza ni mtu mmoja ambaye hapatikani sana, kwa sababu yeye mara nyingi akiingia na gari, akitoka na gari. Street huku unakuta kuonana naye inakuwa ni ngumu sana.
Hatupati bahati za kumuona hivi live, na yani nilikuwa naomba hata siku moja atoke mtaani tumuone.
Kwa sababu mimi mwenyewe hapa simjui. Angekuwa ni mtu wa kujichanganya na wanawake wenzake, kwa sababu tunajua wanawake sisi ni jeshi kubwa, tunaweza tukampa promo za hapa na pale na pale.
Mahusiano na jamii zaidi, unaweza kukuta kama sehemu kuna tatizo, anaweza kaonekana dakika 2 3 basi asionekane. Vinginevyo labda kutana na mjini kwenye mambo yake.
Na kwa upande wa mziki akomae, kwa sababu hiyo ndio ishakuwa kama ajira yake na sisi tumemfahamu kupitia mziki. Kwa hiyo kazi buti, japokuwa challenge ni nyingi.
Ajaribu kuwa karibu zaidi na baadhi ya wanajamii, kwa sababu jamii ndio huwa tunatoa wasanii. Akiwa karibu na jamii ndipo naye atazidi kurudi alipotoka.
Yaani anaonekana kabisa kwamba ana kipaji na anaweza kutoka zaidi ya hapo. Akaze buti, asikate tamaa, asikatishwe na maneno, asikilize ushauri wa watu kutoka sehemu mbalimbali.
Natamani sana, napenda mziki wake na yani hata yeye mwenyewe pia anampenda, lakini namuomba awe anatoka kidogo tu tunamuona.
Unanifanya nijute, wewe bora ningeumizwa mimi na mwingine.
Bana, sana sana kwamba umepay attention, umetazama show, umetweet, ume Instagram, ume Facebook Sana Show since Monday, umetuma picha zako pia kwa ajili ya Hala 5 na videos kwa ajili ya Hala 5. Tunashukuru sana kwa kufanya hivyo, right?
Yes. Pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. Always every time waga unanikuta nimependeza. Wao ndio waga wanasababisha muonekano unakuwa hivi, yani uso wangu, nywele zangu, kila kitu kinakuwa kimekaa perfect kabisa. Asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. It's Crazy Furahi Day. Design kama inabidi tusepe hivi.
Yes, we out kama vipi. Asante sana kwa TTCL kupitia Generation T Solved. Kama vipi, have a good time.
Play safe. Hey, what's up? Ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Huyu ameanza kwa kusema hello 5. Naitwa Vicky Mlambo from Moshi, na mpasalamu mamangu akiwa Usangi na mpenzi wangu Omi akiwa Dodoma. Basi baridi. Alright, huyu hapa ameanza kwa kusema anaitwa Mwenzine, yupo Afrika Kusini, I'm in Zambia. Kweli hayo? Amesema nawapa salamu ndugu zangu wote wanaangalia EastAfricaTV Hello 5. Hii news ni hatari, yani ni noma kabisa, au sio? Eh bana, huyu ameanza na Hello 5, anaitwa Tony. Anasema yuko na mdogo wake kipenzi Sinta, anawapa hai babu na bibi yake wakiwa Kiluvya. Anasema tunapenda sana E-News, basi fresh. Eh bana, huyu ameanza na Hello 5, naitwa Vivian kutoka Arusha Sanawari. Basi kamalizia hivyo. Yani simple and clear, au